Tunajenga hapo tunaenda magorofa ya tatu, gorofa za nne, kwa sababu ya kucreate space. Na ningetaka kusema vile sehemu ama shule za mji zipo, ni kwamba shida ile kubwa ni shamba, na isipokuwa labda kule kuna mashamba imebaki, sisi tunajua kwamba dynamics za Nairobi ni totally different. That's why we are moving to high rise, because we cannot sustain to go bungalow way because of space. Na ningetaka kusema hiyo pesa tumekuwa tukipata kwa muhula huo ya hiyo inaitwa NGCDF imetusaidia kuinua mashule sawa sawa. Tumeisukuma mashule. Ukienda mashule hizo hakuna shule ambayo hatujanunulia mabasi. Kwa hivyo kila shule tumeimotivate, iko na madarasa mpya, iko na basi hapo, na pia tumefanya mambo ya kuwawekea piping za maji, tumewawekea storage za maji. Na kwa hivyo tunajua hata kama hatujatimiza 100% pia mashule zetu tumeiweka level ambayo ni standard. Na ile kitu kingine naweza kusema ni kwamba dynamics za Nairobi ni tofauti. Mashule zangu haiwezi kuhosti watoto wangu wote wa Embakasi North. Kwa hivyo utakuta zaidi ya nusu haisomi kwangu, wanasoma nje, na kule wanaenda nje ni mashule ambayo ziko boarding. Kwa hivyo mimi siwezi kusema ati nitalipia watu wa day scholar, sababu ukiangalia mfano wa Ndindi Nyoro ni wa day scholar, lakini mimi siwezi kuachana na wazazi wala wanasomesha nje ya eneo langu la Embakasi North, na wenyewe ni wapiga kura wa Embakasi North. Kwa hivyo mimi hao watoto pia nawalipia basari hata wakisomea nje, na wale wote wako katika eneo langu pia nawasaidia na basari. Kwa hivyo tofauti yangu na rural ndio hiyo. Na
Mheshimiwa, tunajua wengi wa wananchi hapa nchini Kenya wanaelewa kwamba ukiwa mbunge kuna ile pesa ambayo unapewa na serikali ya kuendesha maendeleo katika eneo lako kama mbunge, lakini wengi wa wananchi wako na ile taswira ya kwamba wabunge ni watu na ambao wanatumia pesa yao vibaya, pesa ya NGCDF. Ni nini na ambacho unasema umefanya tofauti na wale wabunge wengine, iwapo Nairobi ama sehemu za mashinani? Unaona James Gakuya amesimama mbele ya wabunge wengine.
Ile kitu ningesema ni kwamba yetu ya kujivunia ni kwa sababu hela hizo tumepata. Muhula wa tamu yangu ya kwanza, hizo pesa zilikuwa zikitumika mpaka kujenga mabarabara. Hakukuwa na masharti, kwa sababu masharti irudi ikaletwa na county government. Sababu magavana ndio walileta masharti, wakapeleka kesi mahakamani, na ndivyo tukashurutishwa na mahakama kwamba pesa ya CDF iwe ikifanya tu ile miradi ambayo iko inafanya subsidy ya national government. Lakini ukiangalia zile mabarabara nilijenga mwaka huo wa kwanza, mingi hizo mabarabara nilijenga na pesa ya CDF. Na hapo ndio niliweza kufaulu kubadilisha sura ya Embakasi North, na haswa katika ile ya mabarabara ya mtaa ya ndani, kwa sababu pesa ya lami za barabara hizi, barabara za kawaida, barabara kubwa nyingi tumesaidiana na serikali kuu, na ni kwamba bila mkono ya serikali kuu ni ngumu sana kufanya kuwezesha kubadilisha sura za mabarabara zote. Lakini barabara za ndani hizo zinaitwa feeder roads, hizo zote nimezifanya na nimetumia pesa ya CDF. Na ukija kwa mashule, nimekuambia CDF imenunulia mabasi kila shule. CDF vile vile ndio imejenga mashule kutoka chini. Kama ukienda Dandora Girls, hiyo shule imetoka chini mpaka juu, na hiyo ni pesa ya CDF. Ukienda mashule hizo zingine zote utakuta tumejenga mashule madarasa ya magorofa. Hizo magorofa zote tunajenga na CDF. Na vile vile ukienda, kwa sababu CDF unaruhusiwa pia kufanya issues to do with security. Tulikuta hakuna madara, hakuna tuko na station za polisi za watu wanaitwa Kenya Police, ambao tuko na Kariobangi Police Station, tuko na Dandora Kinyago Police Station, tuko na AP Lines. Na hizo pesa zote kwa sababu zinakubalika kufanya hizo. Tulibadilisha sura kabisa ya Dandora Kinyago, tukaielevate. Ukiangalia yote Kinyago tumeifanyia perimeter wall yote, tumeizingira, tumejenga police station, a fresh police station, na tukaequip.
Kwa hivyo hiyo hao wako na kila kitu. Hiyo ni CDF imefanya. Ukienda Kariobangi tumejenga ukuta, tumewajengea, tulikuta wakiwa na polisi ya mabati, tumeng'oa mabati, tumejenga a station ya mawe, tumeequip kila kitu, tumewekea mpaka kompyuta, tumewekea kila kitu. Hiyo tumefanya. Ukienda kwangu utakuta machifu. Tulikuta machifu saa zingine wana operate kama kwa barabara, na kila chifu tumemjengea nyumba yake, ofisi ya mawe, na tumeequip kwa sababu pesa za CDF zinakubalika kufanya hiyo kazi. Ukienda kwangu tumejengea DCC headquarters kwa sababu tulikuwa hatuna DCC, na sasa hivi tumeweza kupata DCC ambaye kutuwakilisha kama sub county. Na ukienda katika hiyo ofisi tumejengea DCC, ni ofisi yake ya maofisi zote zile zilikuwa tukienda Ruai zote tumezileta ziko hapo, na kama ni machifu wale wa locality pia wanahudumu kwa hiyo ofisi. Kwa hivyo ukienda uangalie zile pesa tumezitumia na uende ufanye survey yako, utaona ni value gani tumeleta, na hata wananchi ukiwauliza watakwambia.
Ndio, tuende kwa mwenzangu. Kuna mahali ambapo umetaja mbunge Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge wa Kiharu. Katika wabunge ambao tunao Kenya ambao ni wabunge 290, kwa nini Ndindi Nyoro?
Siseme Ndindi Nyoro anafanya makosa, ni kwamba kwa sababu kazi ile amefanya si kazi mbaya, na ilinganisha na rural versus urban.
Ndio.
Challenges zetu ni tofauti sana na za rural.
Ndio.
Rural mashamba ni kubwa, na kwa hivyo kujenga darasa moja itakuhitaji tu uwe na milioni 1 kumaliza darasa moja rural.
Rural.
Ukiwa hapa kumaliza darasa moja itakuhitaji kwa sababu utaipiga slab. Ukimaliza lazima utumie milioni 2 plus, kwa sababu utaweka chuma na utaweka slab ambayo inatumia kakoto na simiti.
Ndio.
Utofauti ni hiyo. Kwa hivyo tukienda kwa value ya pesa, anaweza majenga mashule tano nikijenga mbili, kwa sababu mjengo wangu ni more costly than him, depending na mjengo ile nafanya ni mjengo structural ya high rise, na yeye anafanya bungalow. So tofauti yetu na yeye ndio hiyo.
Ndio.
Na mheshimiwa, tukisonga mbele, kuna wakati ambapo jina yako imekuwa ikihusishwa na kesi ya shamba ambaye kwa jina anajulikana kama Gakuyo. Labda kwa faida ya mwananchi ama Mkenya ambaye anakutazama, unaweza ukatuelezea labda kama kuna uhusiano wowote na yule na labda tetezi zako ni zipi?
Hiyo ni jambo ambayo si mgeni, kwa sababu hiyo jambo nimekuwa nikiulizwa, na sababu niliweka mabillboard katika eneo lote za Nairobi ni kwamba ningetaka tu kutofautisha jina ya Gakuyo na Gakuya. Wewe ukiangalia Gakuyo inaisha na U, Gakuya inamaliza na A. Hiyo ni majina tu inakaribiana, lakini haina uhusiano wowote. Gakuyo wale wanamjua, alikuwa anatafuta kiti ya gavana kule Kiambu wakati walikuwa na Nyoro na Waititu, na akarudi akawithdraw kutoka kwa kinyang'anyiro hicho, akaungana na Waititu wakasupport Waititu kama gavana. Na Gakuyo ni reverend, ako na kanisa Thika, na uchaguzi tuliotoka wa 2022 alisimama kiti Thika, kiti ya mbunge, na akaanguka. Kwa hivyo huyo ndio Gakuyo, na kazi yake ni kuuza mashamba, na yeye ndiye alikuwa ana kampuni ya kuuza mashamba. Na ukikumbuka wakati mmoja pale kwa DCIO watu walikuja wengi sana, wale walikuwa wakiclaim kwamba pesa Ekesa ilikuwa inaitwa Ekesa Sacco. Ekesa Sacco ni sacco ilikuwa ya Gakuyo, na watu wengi pesa zao ziliweza kutumbukia hapo. Na Gakuyo ndiyo huyo, hana uhusiano na Nairobi, na yeye ni mtu wa Kiambu County. Yeye kanisa yake iko Thika na ni mgombea wa kiti ya mbunge last election kule Thika, na yeye uhusiano wake ni wake na Kiambu, na nimewaambia vizuri kinyang'anyiro ile Waititu walikuwa governor, Gakuyo alikuwa mtu wa mkono wa Waititu kwa sababu alikuwa mgombea, alafu akafika mahali akawithdraw akasupport Waititu. Huyo hajawahi simama kiti Nairobi. Lakini huyu Gakuya tunasema ni Gakuya ambaye amekuwa MCA wa Muthurwa, na sio MCA, alikuwa kansela wa Muthurwa, na kutoka Muthurwa akawa mbunge wa Embakasi North. Na majina hayo mbili hayana kifani yoyote, hiyo ni majina tofauti. Ile ni Gakuyo Na hii ni Gakuya. Hiyo ni majina mbili tofauti na hayana uhusiano. Na yangu ningewaambia watazamaji na wasikilizaji kwamba huyo Gakuyo sina uhusiano kabisa na hiyo majina ni tofauti. Hata ukienda kwa majina ya Kikuyu utakuta Gakuyo meaning yake ni tofauti na Gakuya ni tofauti. So ningeomba tu msije mkanibebesha mzigo wa makosa ya Gakuyo kwa sababu mimi ni Gakuya.
Mheshimiwa, najua Wakenya wanaelewa kwamba mwaka wa 2027 utakuwa Nairobi ukiomba kiti cha ugavana.